Bana, mambo vipi? Karibu kwenye taarifa zinazoihusu Manchester United moja kwa moja kutoka UK, na ikiwa ni wakati wa jioni hivi sasa, mtu mwingine amekwisha kuondoka ndani ya Manchester United ikiwa ni sehemu ya mabadiliko, na huyu si mwingine ni Robin Salda ambaye alikuwa ni head wa rehabilitation pamoja na physiotherapy, na kuondoka kwake kunachagizwa na kuelezwa kwamba majeruhi wamekuwa wengi sana, yeye akitajwa ni mtu ambaye ameshindwa kufanya kazi yake kwa ubora. Hivyo katika sehemu ya mabadiliko, yeye ni mtu mwingine ambaye amepaswa kuondoka ndani ya Manchester wakati huu ambako United inaendelea na michakato ya kufanya mabadiliko. Lakini taarifa zaidi kutoka United zinaeleza department nzima ya udaktari au utabibu ya Manchester itafanywa mabadiliko makubwa ili kuweza kurekebisha mambo ambayo yamekuwa yanaonekana hayaendi sahihi, na moja ikitajwa kwamba kumekuwa na changamoto ya majeruhi wengi ndani ya Manchester United. Hivyo mabadiliko pamoja na marekebisho yatakuwa yanafanyika katika dawati zima la utabibu la Manchester. Lakini ukiachana na hilo, kuna taarifa ambayo imeripotiwa na Central Devils, lakini The Athletics wakiwa wameandika kwa urefu zaidi, ni kwamba hakuna matarajio ya kufanya usajili wowote katika dirisha hili la Januari, ikielezwa changamoto kubwa ni swala la uchumi na hata mikopo haitoruhusiwa kufanyika wakati huu. Hii ni taarifa ambayo The Athletics wameandika kwa urefu zaidi na Central Devils pia wakiandika hakutokuwa na sajili yote ambayo inatarajiwa kufanyika katika dirisha hili, na zikiwa zimesalia siku 5 peke yake kabla ya dirisha kufungwa tarehe 1 mwezi wa pili majira ya saa 6 usiku kwa saa za hapa Uingereza. Lakini mbali na hilo, tetesi haziachi kuwepo, bado kuna tetesi nyingi. Tetesi ambayo imekuwa kubwa siku ya leo ikiwa imeandikwa kwenye magazeti mengi, ikizungumzwa kwenye mitandao mingi, inamhusu mshambuliaji Callum Wilson kutoka Newcastle United ambaye inaelezwa Arsenal, United pamoja na Chelsea wanamuwania nyota huyu ambaye huenda akauzwa kwa pauni milioni 18 mpaka milioni 20. Na inaonekana United wanaweza kwenda kumtwaa mshambuliaji huyu, lakini inaelezwa Chelsea ndio wako karibu zaidi kuweza kumpata Callum Wilson kutoka Newcastle United, na inawezekana ikawa tu ni mwendelezo wa tetesi nyingine nyingi ambazo zipo kwa sasa. The Sun wanaripoti kwamba Manchester United hawakutaka kufanya mazungumzo yote na Karim Benzema kutoka kule Saudi Arabia, na hivyo taarifa zilizokuwepo hazikuwa za ukweli. Manchester hawakuwa na mpango na wala hawakukaribia kufanya mazungumzo yote ya kumhitaji mshambuliaji huyo wa Kifaransa, na hii inatajwa ni kutokana na kiasi kikubwa cha fedha ambacho analipwa Karim Benzema. Hata angekuja kwa mkopo, bado gharama ya kumlipa mishahara yake ingekuwa ni kubwa, hivyo United haikutaka kabisa kusogea kumtwaa nyota huyo wa miaka 36 ambaye analipwa kiasi cha pauni milioni 86 kwa mwaka na klabu ya Al Ittihad ya kule nchini Saudia. Lakini taarifa nyingine imeandikwa na The Sun, Daily Mirror pia wameripoti, inamhusu mshambuliaji wa zamani wa Manchester Andy Cole. Anaeleza kwamba United haipaswi kwenda kumsajili beki wa Kiholanzi Matthijs de Ligt kutoka Bayern Munich. Moja kati ya sababu ambazo Andy Cole anazitaja ni kwamba De Ligt alifanikiwa na Ajax peke yake, ndio maana hakufanya vizuri na Juventus, lakini pia hata Bayern Munich bado hajafanya vizuri. Kwa hiyo Manchester haipaswi kuingia kwenye mkenge wa kumsajili Mholanzi huyu, amekuwa anasuasua. Kwa hiyo Andy Cole anaona kwamba itakuwa ni jambo la busara kwa Manchester kuto kufikiria kumsajili Matthijs de Ligt kwenye dirisha kubwa la usajili, na huyu ni mmoja kati ya walinzi ambao walikuwa wanatajwa atapewa nafasi kubwa ya kusajiliwa kwenye dirisha kubwa la usajili. Hayo ndio ambayo yamejiri wakati huu kutoka kwenye taarifa za Manchester United. Uwe na wakati mwema, usiku mwema Afrika Mashariki. Chao.